Taarifa ambayo imetolewa na Tanzania Premier League Board kwa vyombo vya habari. Taarifa yake kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania kwa maana ya TPLB imekaa kikao. Sasa katika kikao chake cha Februari 12 mwaka 2025 kuna matukio mengi yalikuwa yakitokea katika mechi mbalimbali. Sasa kamati hiyo ilikaa na kupitia mwenendo wa matukio mengine ya ligi na kufanya maamuzi mbalimbali, na miongoni mwa taarifa ambayo wameitoa nje na kufanya maamuzi kwenye mechi mbalimbali. Sasa katika taarifa yake ikatoa taarifa chini kabisa kule ambapo ameeleza kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ofisa habari wa klabu ya Yanga Bwana ALLY Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Bwana Hamis Manzanzala kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ndio taarifa ambayo yeye ni inamhusu pia afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe, ambapo yeye amepelekwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kutokana na kutenda kosa kupitia mitandao yake ya kijamii akituhumiwa kuchapisha maandiko kinyume na maadili ya viongozi na maafisa wa klabu ambayo yanadaiwa kuleta uchonganishi na kuchafua taswira ya mpira. Hii haijaandika kwenye hiyo taarifa, lakini kwa ufafanuzi. Na aidha pia afisa habari wa Kagera Sugar yeye anaitwa Hamis Manzanzala, naye amepelekwa kwenye kamati kwa makosa hayo hayo. Hii ni miongoni mwa maandiko pia ya baadhi ya wachambuzi kunako mitandao ya kijamii wakiandika kuhusiana na swala hilo. Lakini zaidi hapa kinachotazama pia ni kuhusiana na maafisa habari. Tunatambua yapo maonyo mbalimbali ama makatazo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitolewa kuhusiana na kuzingatia maadili na namna gani unaandika hichi kitu na kwa nini labda unakiandika. Lakini makatazo ndo kama hayo ambayo yametolewa. Lakini pia sasa zaidi ni ALLY Kamwe yeye pamoja na ofisa habari wa Kagera Sugar Bwana Hamisi Manzanzala, wao wakituhumiwa kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Mtandao gani wa kijamii? Ni mtandao wa Instagram, ambapo huko sasa ndio umewafanya ALLY Kamwe yeye kufikishwa kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya TFF, ambapo sasa huko sasa wao watakuja na maamuzi. Unapofikishwa kwenye kamati, bila shaka tunafahamu na tunatambua kwamba unapofikishwa sehemu na kwenda kuambiwa haswa nini umekosea, kama wanakupa onyo wanatoa, lakini kama kuna maamuzi tofauti ama nje na onyo wanaweza kukupa, basi wao wanatoa kwa maana labda maamuzi, bwana, kamati imekupa onyo, usirudie tena kosa hili, labda kamati imefanya maamuzi kadha kadha kadha. Ndio hii bwana taarifa ambayo tunayo katika siku hii ya leo. Endelea kutufuatilia, taarifa zaidi zitaendelea kujia hapa hapa.